Tunaendelea. Kwa nini? Muulize mwenzio, kwa nini baraka? Si ndio? Yaani nashangaa ni baraka wa huku tu kwetu ndo wamechapika yani. Barack Obama akawa rais. Ama kwa sababu alitamka kizungu. Barack Obama ni baraka. Huh? Wengine hamjui tu. Kwa Kiebrania baraka ni baraka. Actually inaandikwa baraka. Yaani kama hapa hivi ungeongezea H. Ha, ina Mungu baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini baraka? Sasa huwa nasema kila siku, mwanadamu amewekewa ndani yake kujua kwamba anahitaji nguvu ya ziada, tunaita kwa Kiingereza supernatural power, ili aweze kustawi na kufanikiwa. Hiyo ipo ndani ya mwanadamu. I don't care who you are. Ndio maana wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji, si ndio? Kutafuta nini? Nguvu ya ziada, si ndio? Na wengine wanakuja kanisani kutafuta nini? Ndio maana mtu akichapika mambo akawa mabaya, akawa mabaya, mabaya, mabaya kwa mganga. Akienda kwa mganga kule akishindikana anarudi wapi? Na hamna wakati mzuri wa kumpata mwanadamu wakati amechapika ndio wakati mzuri. No? Seriously? Wanajua inawezekana hao ni wenzangu hao, hallelujah, wanaelewa. Si kiwa kimechanganya na ana muda na nani? Nini? Kanisa lipi? Lakini subiri mambo yamebana yani. Wa kwanza, yani kanisani ameshawahi alifyagia siku nyingi sana. Mungu yu mwema, haleluya, Mungu yu mwema, haleluya, Mungu. Huwezi amini kando fulani. Sasa kama amebadilika kweli, ile zikija ataendelea. Kama ilikuwa ni geresha, alafu mshiko ukaja, usinitafute niko bize, usinitafute niko bize. Sasa kwa nini baraka? Baraka, kumbuka, ni maneno ya uwezesho yanayotamkwa juu ya mtu ama juu ya nini? Juu ya kitu. Kwamba baraka si. Twende Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26. Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nini? Ya nchi. Kwa hiyo mwanadamu amepewa mamlaka ya kutawala. Anatakiwa atawale kila kitu ambacho Bwana Mungu amekiumba. Tuko sawa? Ama tuko sawa? Tuko sawa, tuko sawa. Kwa hiyo anasema mstari wa 28, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni, si ndio? Mkaongezeke, mkaijaze nini? Nchi, na kufanya nini? Na kutiisha, mkatawale nini? Samaki wa baharini na ndege wa angani, si ndio? Okay. Kazi ya baraka ni kumwezesha mwanadamu kutiisha na kutawala Kila kitu. Tuko sawa? Tuko sawa? Kwamba baraka, mwanadamu alipewa mamlaka ya kutawala, lakini hiyo mamlaka haiwezi kutenda kazi mpaka imewezeshwa na nini? Na baraka. Kumbuka baraka nini? Ni maneno ya uwezesho yanayotamkwa juu ya nini? Juu ya mtu ama juu ya kitu. Tuko sawa? Alipowaambia samaki zaeni mkaongezeke, maana yake ni kwamba lengo la Mungu ni kwamba bahari ijae samaki. Wanaodhibiti baharini ni nani? Samaki. Sawa jamani? Ndio maana kichekesho, kuna vitu vingine ni vichekesho. Kuna mto ambao hauna samaki? Kuna mito ambayo ina samaki? Hiyo itakuwa very exceptional. Lakini otherwise normally hata korongo likianza kupitisha maji baada ya muda likisimamisha, utakuta kambale huko, utakuta samaki wametokea wapi hujui. Naam? Vyura na kila kitu yani. Kuna namna ambayo yani yale maji hayawezi kukaa hivi hivi, lazima viumbe wajae mle ndani. Tunaenda sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Kwa sababu Mungu alikusudia vile viumbe vijae vitiishe. Mpaka alipotokea binadamu, tulikuwa tuna tembo wa kutosha. Wangapi wanajua kwa mfano hapa Momela hapa? Kuna wakati Momela ilikuwa ina faru wengi kuliko hifadhi nyingine yote. Actually ilikuwa hifadhi, ilikuwa ndio eneo lenye faru wengi kuliko sehemu yote Tanzania. Momela hapa. Sasa hivi hamna hata faru, yani hata dalili kwamba kuna faru. Tuko sawa? Kwa kazi ya baraka ni kumwezesha mwanadamu kutiisha na kutawala kila kitu. Ukiona fedha inakusumbua, maana yake ni kwamba hujaitawala. Ukiona afya inakusumbua, maana yake ni kwamba hujafanya nini? Hujaitiisha na kufanya nini? Na kutawala. Ukiona sio shambani ukipanda sio inakuwa nini ama biashara haiendi, maana yake kuna shida. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Na kwa maana hiyo tuliona kwenye Wagalatia 3 anasema Kristo alitukomboa kutoka katika nini? Laana ya Torati, ili nini? Ili baraka ya Abrahamu ipate kuja juu yetu kwa njia nini? Ya imani. Tupate kumpokea nini? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, sawa, ni uthibitisho wa nini? Wa baraka ya Abrahamu. Sawa? Kwa lugha nyingine, baraka na Roho Mtakatifu huwezi kuwatenganisha. Kama basi hivyo ndivyo, manake ni kwamba basi Roho Mtakatifu ndiye anayekuwezesha wewe kutembea katika mamlaka. Mpaka hamtaki tena. Okay, tena taratibu. Bwana Yesu amefufuka, amekuja amekutana na mitume, anawaambia mamlaka yote mbinguni na duniani nimefanya nini? Nimepewa. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa nini? Wanafunzi wake. Alafu anawaambia sikiliza, subirieni kwanza Yerusalemu msitoke mpaka mvikwe uwezo utokao wapi? Juu. Mtapokea nguvu atakapokuja juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Nguvu ya nini? Ya kuwawezesha ninyi kutiisha na kutawala kila kitu. Tuko sawa? Ama tuko sawa? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Kumbuka hii baraka kwenye Mwanzo alipopewa Abrahamu na Eva iliwasababisha waingie kwenye nini? Kwenye rest, kwenye pumziko. Haikuwepo. Wangapi wanajua wameanza kuvuja jasho baada ya kufukuzwa kutoka kwenye bustani? Wakiwa ndani ya bustani ilikuwa kila kitu ni nini? Unachukua tu yani. Ukiona ndizi, ukiona chungwa. Baada ya kukorofisha akamwambia nenda kule nje kwenye miba. Ndio maana Kaini akasema unanisanifu, akampelekea Mungu kabichi.
Mimi nimesota huku, nimeliba, nimevuja jasho, nikuletee kitu gani? Kula kabichi. Tena kabichi zilizochoka. Otherwise maisha ya mwanadamu yalikuwa ni maisha ya ulaini. Sasa tusikilizane. Jana tukaangalia, tukaona kwamba moyo ni nini? Shamba. Neno ni nini? Mbegu. Kwa hiyo unapanda wapi? Kumoyo. Kwa hiyo tangu jana tunapanda mbegu zinazohusiana na nini? Na baraka katika nini? Mioyo yetu. Na kabla ya awamu hii hapo nyuma nilipokuwa nikizungumzia sijui haki kwa imani na nini, nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa naondoa magugu ndani ya shamba lako ambalo ni moyo wako. Vile vitu ambavyo ni vikwazo, miiba na michongoma na mibaruti, ndio tulikuwa tunafanya. Kwa hiyo unasema mbona nilikuwa sioni inahusianaje na baraka? Hivyo ndio vinavyokwamisha. Hata juzi nilikuwa kwenye maombi, ilibidi nitubu tena. Mungu akaniambia umeacha neema, umerudi kwenye torati. Mimi? Wewe. Kweli? Nionyeshe. Ndio nikitoka hapa nikirudi naenda kukanyaga torati mpaka nani neema mpaka Tanzania inatikisika. Yaani ngoja nirudi nakanyagia neema hujawahi kuona. Yaani hapa nilipo na hasira, yaani naenda kutafuta tracksuit maalum, yaani nakanyagia. Anambia umeacha neema. Watu wangu hawajui neema, watu wangu wanateseka, wanahangaika. Si Biblia inasema neema na kweli zilikuja kwa nani? Kwa njia ya Yesu Kristo. Unajua ile neema na kweli vinachukuliwa ni neno moja. Na kwa nini ni muhimu kuona kama neno moja? Kwa sababu utaijua kweli na kweli itaweka nini? Huru. Kama neema ni kweli na kweli ni neema, maana yake kitu pekee kinachoweza kuweka watu huru ni nini? Neema. Tuyaache hayo. Nilichokuwa nataka kusema tu ni kwamba usikae ukajifariji hapo kwamba mimi niko kwenye neema. No, no, no. Bingwa mwenyewe nilirudi kwenye torati. Imebidi neema ya Mungu inichomoe huko nilipokuwepo. Kwa hiyo kazi ya baraka ni kukuwezesha wewe kutiisha na kutawala. Kwa hiyo tunachofanya, tunapanda neno hili ndani ya moyo wako. Baraka aliyopewa Adamu ilikuwa ina uwezo wa kusababisha bustani ya Eden ikaenea dunia nzima. Ndio ulikuwa mpango wa Mungu. Kile kijani, ule uzuri uliokuwepo ndani ya bustani ya Eden, Adamu alitakiwa atumie baraka kuhakikisha kwamba inasambaa dunia nzima, imekuwa kijani. Na ndio maana kwa mtu yeyote ambaye amewahi kutembea sehemu akakuta kuna msitu, aidha wa kupandwa ama msitu wa kawaida, ukiingia kule ndani, wangapi wamewahi gundua unasikia raha, unasikia amani, yani kuna namna ya kutulia. Maanake hayo ndio maisha uliishi. Sasa bustani ya Eden ilikuwa ni zaidi, yani ukiingia mle ndani, yani kitu super kabisa. Hukuumbiwa magorofa, hukuumbwa ukae Kariakoo. Si ndio? Ndio maana ukienda kwenye mazingira ambayo yamekaa yametulia, kijani, kuna miti, unasikia yani Hata ukiingia nyumbani kwa mtu, hata kama ana kabustani kake kadogo ka garden amemwagilia vizuri, kamekuwa kijani, yani ukikaa pale kuna namna ambako yani maana unakumbukia ulipotoka, yani wapi? Ndani ya bustani ya Eden. Come on now. Kwa hiyo sasa mpango wa Mungu ulikuwa ni kwamba Adamu kwa kutumia baraka na mamlaka aliyopewa ahakikishe dunia nzima imegeuka, imestawi. Kwa lugha nyingine, ndani mwake ulikuwa umewekwa uwezo wa kubadilisha dunia nzima. Sasa nataka tuzungumze tu leo kwa kifupi, tumalizie kwa dakika chache, uhusiano wa baraka na Roho Mtakatifu. Sawa? Uhusiano wa nini? Wa baraka na Roho Mtakatifu. Kumbuka Wagalatia 3:9 anasemaje? Wale walio wa imani hubarikiwa pamoja na nani? Na Abrahamu aliyekuwa mwenye nini? Mwenye imani. Biblia yako inasema hivi. Sasa kabla ya kuleta vitu, sikiliza hivi. Roho Mtakatifu Ndiye hivi ni ndiye ama ndiye? Ye. Ehe, ndiye mtendaji mkuu wa Mungu. Sawa? Na Kristo. Kwa maneno mengine tunasema Roho Mtakatifu ni God in action. Sawa? Yaani chochote ambacho Mungu anataka kukifanya, kukitekeleza, anatekeleza kupitia nani? Roho Mtakatifu. Chochote ambacho Yesu Kristo anataka kukifanya, kukitekeleza, anatekeleza kupitia nani? Roho Mtakatifu. Tunaenda sawa mpaka hapo? Sasa nataka tuanze, tuna mistari ya mwisho hii. Twende Wagalatia 3:9, nataka tusome wote. Wagalatia 3:9. Mmefika? Kwa nini hamjafika? Naandika. Kwa wageni hawajawahi kuona mtumishi anakunywa soda, anakunywa chai.
Naona kunywa maji tu, Yesu anakunywa soda.
Ile mtumishi amheshimu Mungu kabisa. Anakunywa soda kanisani eti. Unataka ninywe mbege? Torati bwana shida kweli yani. Huwezi hubiri kama hujavaa suti. Bwana mmoja akasema yule hawezi kuwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi gani ana upara amevaa jinsi? Freemason tu yule. Wagalatia 3:9. 1 2 3 twende. Hao walio wa nini? Wa imani hubarikiwa pamoja na nani? Na Abraham aliyekuwa mwenye nini? Mwenye imani. Kwa lugha nyingine, chochote ambacho Mungu alimwambia nani? Abraham, ndicho alichomwambia nani? Wewe hapo. Chochote ambacho Mungu alimfanyia Abraham ndicho ambacho uko tayari kufanya na nani? Na wewe hapo. Tunakuona sawa? Tuko sawa? Sawa si sawa? Sasa twende tukaanze kuona safari. Kumbuka, Abrahamu wakati anaitwa na Mungu hakuwa mtakatifu. Amekutwa yuko Uri ya Wakaldayo, alikuwa ni wanaabudu mwezi. Ukisoma kitabu cha Danieli, Wakaldayo walikuwa ni wachawi. Nenda kasome Biblia yako, walivyoitwa mbele ya mfalme. Lakini sio hivyo tu, Abrahamu alikuwa ni muongo. Lakini haitoshi, Abrahamu alikuwa ameoa dada yake anaitwa Sara. Unasema sio dada yake, ni dada yake, dada yake wa kufikia. Na Biblia imekataza, ni marufuku kujamiiana na mtu ambaye ni ndugu yako, awe wa kufikia, awe wa tumbo moja, awe wa baba mmoja. Ni marufuku, ni chukizo la uharibifu mbele za Mungu. Kwa hiyo Abrahamu alikuwa na CV ya ambayo kwa leo hii hastahili kabisa hata kukaribia kanisani. Alikuwa ni mchafu, alikuwa ni takataka, alikuwa ni wakuzimu, na alikuwa anastahili jehanamu ya moto, ambayo na wewe zamani ulikuwa hivyo. Unasema baba yako alikuwa ni Adamu. Kwa hiyo na wewe ulikuwa ni ovyo, haufai, haustahili. Kwa hiyo nataka upige picha hii. Hatuelezwi kwenye Biblia kwamba Abrahamu alikuwa akimtafuta Mungu. Abrahamu alikuwa na 50 zake, kama vile ambavyo na wewe ulikuwa na 50 zako. Usijidanganye hapo, oh, unajua mimi niliamua kumtafuta Mungu. Bwana Yesu anasema sio ninyi mlio nichagua, bali ni mimi niliye wachagua. Mwende mkazae nini? Hakuna mtu aliyemfukuzia Yesu hapa. Yesu ndo alikuwa anafukuzia. Ameleta barua ya uchumba miaka kibao. Wengine mnakataa tu, tena mnafoka, mnakuwa wakali kweli kweli. Wengine mpaka mkabadilisha na njia. Hataki kuokoka. Nani? Mimi sitaki kuwa kama wale wajinga.
Kwa wokovu wa wazee.
Kwa hiyo nataka hilo liingie kichwani kwamba Adamu hakuwa mkamilifu, alikuwa ni mchafu, kwa standard zote za Torati alikuwa hafai. Abraham, si ndio? Of course hatujazungumzia swala la ajira, si ndio? Jamaa kadanganya mara mbili. Ni mbinafsi, anamwambia mke wake tafadhali kubali tu mwanamume mwingine akuchukue ili mimi niwe salama. Can you imagine? Ukiwa na mume wa hivyo unamfanyaje? Yaani yeye yuko tayari mimi nikafanyiwe matendo mabaya na mtu nisiyemjua ili tu yeye abaki salama. Bora angefanya mara moja ungesema alighafilika. Twice, mara mbili. Alafu unajua anaitwa nini kwenye Biblia? Baba wa imani. Oh, hallelujah. Huyu, si ndio? Najua mtaki yani mtaka aite baba wa nini? Baba wa makarate. No, anaitwa baba wa imani. Alafu rafiki yake na Mungu. Sasa haina maana kwamba matendo yake yalikuwa hayana consequences, hayana madhara. Yalikuwa na madhara. Ametuletea Ishmaeli kasheshe mpaka leo hii Mashariki ya Kati hapo. Usisahau hilo. Kwa hiyo nataka tukasome. Anasema wale walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Kwa hiyo nataka tujimuvuzishe, twende tukaangalie Mungu alianzaje na Abrahamu, na kwa maana hiyo alivyoanza na Abrahamu ndivyo alivyoanza na nani? Na mimi. Alilokusudia kufanya na Abrahamu ndio alilokusudia kufanya na nani? Na mimi. Lolote ambalo alimfanyia Abrahamu ndilo ambalo amekusudia kunifanyia nani? Na mimi. Kwa hiyo nikishajua naanza kutembea kifua mbele. Sawa si sawa? Twende Mwanzo mlango wa 12. Bwana Yesu usifiwe. Mstari wa kwanza anasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watafanya nini? Watabarikiwa. Basi Abraham akaenda. Biblia yako inasema hivi. Sasa niweke angalizo dogo. Abrahamu hakuondoka moja kwa moja. Alivyoambiwa atoke kwa baba yake, ukisoma kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 7, aliondoka miaka 10 baadaye. Na ndio maana alipofika Kanaani akakutana na ukame. Kwa hiyo wale wanaowahubiria, Mungu lazima ajaribu imani yako. Abrahamu aliitwa aende Kanaani kwenye nchi yenye asali na maziwa. Bwana akaleta ukame akamjia. No, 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 alichelewa. Angeenda kabla ya wakati kwa sababu ya baraka iliyoko juu yake, na uhakika ukame ungeruka. Ndio? Unasema lakini vipi kuhusu Isaka? Isaka naye ana kwake, ilibidi atokewe na Mungu ndio mambo yakae sawa. Tuko sawa? Sasa twende taratibu. Anasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Biblia yako inasema hivyo? Biblia yangu inasema hivi, Mungu akakuokoa, akakuhamisha, akakuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo wewe na Abraham mpaka hapo ngoma draw. Ndio maana wengine kwenu hamueleweki, hawaelewielewi. Mmeokoka. Sasa wengine najua mnapigwa shinikizo. Mimi ashukuriwe Mungu, hamnaga kunipiga shinikizo. Kwa hiyo ukiniangalia unaona kuna mtu anaweza kanipiga shinikizo. Ndugu zangu wote wanaangaliaga pembeni. Fuata ya kwako na mimi nitafuata nini? Hesabu mbele ya safari. Ila unajua uzuri moja, vikiumana, oh hallelujah.
Wanakujaga mwana
Lazima waje. Waende wapi?
wale.
Vikibana sasa tunashukuru Mungu tuna mtumishi kwenye ukoo wetu. Kwa mpaka hapo ngoma draw. Sasa sikia mstari wa pili. Hebu soma mstari wa pili. 1 2 3 twende.
Anasema, hebu rudia tena. Amesemaje? Hebu rudia tena. Mmesikia kitu alichosema? Amesemaje? Najua tu mnasoma soma tu haraka haraka. Sikia anavyosema. Anasema hivi ule mstari wa pili. Nami mimi Mungu nitakufanya wewe Abrahamu. Mimi nani? Mungu nitakufanya wewe nani? Abrahamu uwe nini? Taifa kubwa. Mimi Mungu nitakubariki wewe Abraham. Si ndio? Ama asemi hivyo? Alafu anasema mimi Mungu nitalikuza jina lako wewe Abraham. Mimi Mungu nitakufanya wewe Abraham uwe baraka. Unajua mjanisikia. Haki ya Mungu tena mjanisikia. Siku niliposomaga hii, yaani unajua mimi wengine hamnijui. Mimi nilikuwa cha pombe bwana. Yaani nilikuwa niko busy na kufa yani. Kiteremsha konyagi tu yani. Nasubiria kukata roho yani. Na sigara zangu. Alafu Mungu akaja akasema, Huruma Gadi njoo. Nataka nikupe maisha mapya. Mimi Mungu nitakufanya wewe Huruma Gadi uwe taifa kubwa. Wengi hamuelewi. Wao wanadhani kwa nini message za taifa zinatokea wapi? Katafute message moja inaitwa ustawi sio na kitu gani kwenye itikadi za Injili. Nikiwa Mbeya na rekodi, sikuwa nafundisha watu namna hii, ndo kitu kimesimama namna hii. Nikarukaruka nikamwambia wapenda, nikamwambia mimi nachukua nyie, kaeni shangaeni shauri yenu, ufunuo uko wazi, mimi ndo naondoka nayo. Akabaka aha. Kwa maneno mengine, Mungu, mpango wa Mungu, kusudi la Mungu ni wewe alivyokuchagua, alivyokuokoa wewe, atengeneze taifa kupitia wewe, taifa kupitia wewe, taifa kupitia wewe. Na by the way, sioni alifika miaka 75 hapa, yupo? Yupo? Abrahamu wakati anaambiwa hii maneno ana miaka 75. Kwa hiyo wote hapa kadogo. Kwa hiyo ukasema hii imeenda sana. Na kama unasema imeenda sana, yuko alifika 80 hapa. Musa alianza kupiga mzigo na miaka 80. Hebu mwambie mwenzio bado tupo sana. Tuko sawa? Kwa hiyo anasema Mungu anamwambia Abrahamu, Abrahamu hana hili wala lile. Mungu anakuja anamwambia Abrahamu, sikiliza, nina mpango kazi na wewe. Toka hapo kwa wazazi wako, twende mpaka sehemu ambayo nitakuonyesha. Alafu mimi Mungu nataka kufanya wewe uwe taifa kubwa, nataka kufanya jina lako liwe kubwa, nataka kukubariki wewe, nataka kufanya uwe baraka, nataka uwe maarufu. Mimi Mungu ndo si na mpango wangu mimi Mungu haihusiani na wewe. Sio maamuzi yako, sio mpango wako wewe, ni mpango wangu mimi Mungu mwenyewe. Maana yake ni, ngoja nikwambie. Manake ni kwamba akishindwa kufanya hivyo, manake inabidi Mungu ajisute na nafsi yake mwenyewe. Manake ameshindwa na yeye anaishi milele, kwa hiyo anakaa nayo milele kwamba ameshindwa. Alitaka kumfanya Abrahamu kuwa taifa kubwa, akashindwa. Kwa hiyo anawajibika kwa nafsi yake mwenyewe. Na anasema wale walio wa imani hubarikiwa pamoja nani? Na Abrahamu. Kwa hiyo manake amekuja amesema, Samuel njoo, nataka nikubariki, nilifanya jina lako liwe kubwa, uwe taifa kubwa, wewe uwe nini? Ni mpango wa Mungu, huna mchango wowote. Ndio wanaangalia Kristo, Kristo, Bwana Yesu asifiwe. What?
Unaelewa maana yake? Mimi nilivyosoma siku nikasema what? Wengine mkisikia hapa nabii zinatoka Huruma Gadi, nimekupa dunia nzima, utatoa, mnasikia kichefuchefu nasema inawezekana kawa ni Mungu. Ni mjomba wako anaongea? Si mwenzio nilichukua hii nikachukulia ni Mungu anasema na mimi Huruma Gadi. Nikaambia naam, nimekubali. Nifanye kuwa taifa kubwa, fanya jina langu kuwa kubwa, nibariki, nifanye kuwa baraka. Nilimkubalia akamwambia ndio, sina ubishi, sina maswali, sina nini, fanya kama utakavyo. Kuanzia wakati huo ndio maana ikitoka nabii yoyote hapa anasema mwanangu Huruma, wewe jembe. Sio kwa sababu mimi ni special kivyo, ni kwa sababu nilisoma alichokisema nikasema ndio mzee, na akasema safi, kula tano mwanangu. Na kwa maana hiyo hatulii usiku na mchana, anashughulika kuhakikisha kwamba jina la Huruma Gadi litakuwa ni jina kubwa katika hii dunia. Anahakikisha kwamba Huruma Gadi atakuwa taifa katika hii dunia. Sihitaji kuomba, sihitaji kufunga, sihitaji kukesha, sihitaji kulia. Yeye kasema, mimi nimesema ndio, na hakuna wa kupinga, lazima iwe hivyo hivyo. Amezungumza na kila mtu. Shida ni kwamba unasoma Biblia, unasoma jumla jumla. No, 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 no. Anasema wale walio wa imani. Chochote alichomwambia Abraham manake ndio anakuambia wewe. Kama kuna udhaifu, kuna shida, ana fix. Abrahamu mtoto sasa, mke wangu no problem, fiu mtoto. Abrahamu amekutwa na miaka 75, Sara na miaka 65. Wanaambiwa hii kitu na kuhakikishia, kafanya experiment. Toka nenda siku ya soko, sijui Tengeru, sijui nenda wapi, kaanze kutafuta wamama wa miaka 65 uone kama ni wasichana. Alafu Abrahamu miaka michache 10 baadaye, almost 85, anatoka anakwenda Misri. Sara wakati huo ana miaka 75. Mfalme Farao anaangalia dada zake wanamuona Sara, wanamfuata kakao, anamwambia yo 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 yo, imeingia kidenishi hapo hujawahi kuona, imeingia mtoto safi. Niambie, mama wa miaka 75 anawezaje akawa mpaka mfalme anachanganyikiwa anasema kanileteni? Kama umri wa kurudishwa nyuma, akawa sister do. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Na kuhakikishia Abrahamu hakuwa anaenda namna hii, tumeingia, vipi? Tumekuja, tumetokea Kanani, kuna ukame kule. No, Mungu alifanya pichi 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 pichi, jamaa akawa majanki. Unasema siamini, I don't care. Hezekia wakati anataka kufa anamlilia Mungu, Isaya anamwambia rudi. Mungu alifanya nini? Alimuongezea umri wa kuishi ama alirudisha kimvuli? Uzima time. Mungu amesema na wewe. Wale wakazi wa Arusha sijui labda siku hizi hamjui. Zamani tukiita Mbuguni huko Mererani walikuwa wanatusumbua kweli kweli. Mtu anakuja anaenda baa anaweka kreti mpaka juu ya dari. Nini? Anaosha jina. Wangapi anajua hiyo lugha? Anaosha jina. Mwingine anatoka hapa anataka kwenda Moshi, anakurudisha Land Cruiser 7 za utalii. Nini? In case hiyo ikiharibika nitapanda kwenye hiyo, na hiyo nayo ikiharibika nitapanda kwenye hiyo, na hiyo si, ile imebeba begi, ile nyingine imebeba hela, ile nyingine si imebeba viatu, ile nyingine imebeba bukta, ile nyingine nini, naenda Moshi. Si magari 7. Raia mmoja tu. Nini anafanya nini? Anasafisha jina, anaosha jina. Sasa Mungu anasema wala uhitaji, mimi mwenyewe napiga sop sop. Ndio maana nilikuwa najaribu kuondolea makorokoro yote, usije ukaanza kuona sasa, lakini mimi unajua sasa mimi hawezi akawa anazungumzia mimi, maana yake mwaka jana nilitoa mimba, unajua mwaka juzi mimi niliua, unajua mwaka jana niliiba, alafu hawakunishika wenzangu wote wako magereza, kwa hiyo hainihusu. No, no, no. Abrahamu alikuwa ni mkora kuliko wewe. Na hujachelewa. Mwambie mwenzio hujachelewa. Wakati ni sasa. Wakati ndio huu.
Lazima uwe taifa kubwa. Lazima jina lako liwe kubwa. Lazima uwe baraka. Dunia inakusubiri wewe. Unawezaje ukajua mambo kama hayo ukaogopa? Kwa anasema umeitwa uwe baraka. Sasa ya kuwa baraka tutayazungumza kesho. Tatu, anasema nami nitawabariki. Alafu nini? Naye anayefanya nini? Nitafanya nini? Na katika wewe jamaa zote za dunia nitafanya nini? Mungu anasema nitambariki atakaye kubariki, nitamlaani atakaye. Unajua wengine hamuelewi lugha. Ngoja nikupeleke kidogo mahali. Si mimi nilivyosomaga hii mwaka 2009 nikasema wachawi hawana bahati. Try, jaribu. Si nilikuwa na kesi yangu moja ya shamba. Huyo kijana ambaye alikuwa ananiangalilia, jamaa advertisement ya kwanza wakamloga, akafa. Tuko High Court. Alafu siku ya High Court nikawatolea uvivu. Nikaambia mnajua mmeloga sana. Fulani mmemuua, ngoma hapa mmeshindwa. Naambia niangalie usoni, mmeshindwa hamjashindwa? Anasema tumeambiwa wewe ni mtu wa Mungu sana. Nikaambia sikiliza, nimepakwa mafuta kuwa mfalme. Hakuna anaweza kugusa kitu hapa. Na hii kesi unalamba chini. Vinginevyo kaa nikusaidie. Akakataa, kesi imeisha, amelamba mchanga. Jina kubwa. Hebu mwambie mwenzio jina kubwa. Hey, msikia na wasiwasi hapa. Isiyo ni ofa kutoka kwa Mungu. Hujaomba, hujatafuta, hujataka, wewe ulikuwa hauna, uko na 50 zako, kaja akasema oya, njoo, nataka nipige show na wewe, show ya kibabe, nataka jina lako liwe kubwa, nataka taifa liwe kubwa. Come on. Kwani utembee unanyongea? Hallelujah. Wangapi wananielewa? Usitembee unanyongea. Sikiliza, Ibilisi ndio anataka kitu hicho. Ngoja nikwambie, unajua faida ya kukubali hichi ninachokizungumza hapa? Unajua wengine hamuelewi vitu hivi. Ngoja ni pause hapo kidogo, wala utaenda kwenye mstari tutaongea kesho. Katika Kumbukumbu la Torati 30:19 Mungu anasema nazishuhudiza mbingu na nchi, naita mbingu na nchi ziwe mashahidi. Sasa usisahau anavyozungumzia mbingu na nchi, azungumzii kwa maana ya ardhi peke yake na anga peke yake. Maana yake anazungumzia kwamba vyote vilivyoumbwa ambavyo viko mbinguni na vyote vilivyoumbwa ambavyo viko duniani. Kwa hiyo anawaita wote, anasema nataka muwe mashahidi. Nimeweka uzima na mauti mbele ya huyu mtu, nimeweka baraka na laana mbele ya huyu mtu. Alafu mimi Mungu nimemwambia achague nini? Uzima. Na akichagua uzima, baraka inaambatana nayo automatically. Tunaenda sawa? Na kwa maana hiyo basi, atakapochagua uzima na baraka, mbingu na nchi, hakikisheni mnafanya kazi masaa 24 kumfanikisha huyu mtu. Na kwamba akichagua mauti, hakikisheni mnafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha huyu mtu anakufa haraka. Kwa hiyo usione utani utani, isi unavopokea message ukafurahi, ukashangilia, ukasema ya, mimi ni mbarikiwa wa Bwana, nimeitwa kuwa baraka. Mbingu na nchi wanasema yule pale, kuanzia sasa hivi hatulali. Kazi yetu moja tukumfanikisha huyu mtu, hatakiwi kukwama kwa namna yoyote ile. Kwa namna yoyote ile. Haleluya. Msiangalie, tuendelee. Mnanielewa ninachokizungumza? Inakuja. Kwa hiyo unapopokea hii message, ndio maana kila kitu kinakuwa rearrange, kila kitu kinajipangilia upya, kinaanza kukaa mkao wa kukusapoti wewe. Mission ni moja. Mungu amesema lazima wewe uwe taifa, lazima jina lako liwe kubwa, lazima wewe uwe baraka. Na hauwezi ukawa baraka kama hujabarikiwa. Ni impossible. Ni impossible. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Oh! Amen.
Mnanielewa ninachokizungumza? Kwa hiyo usikubali tukasema hii hainihusu, inakuhusu wewe. Ndio anasema wale walio wa imani hubarikiwa pamoja na nani? Na Abrahamu alikuwa mwenye imani. Kwa hiyo anasema sasa nitamlaani atakayekulaani. Twende nikupeleke mahali. Kumbuka Israel ni wajukuu wa nani? Israel ni mjukuu wa nani? Wa Abrahamu. Si ndio? Na kwa maana hiyo watoto wake ni nini? Vitukuu. Kwa hiyo chochote alichoambiwa Abraham aliambiwa nani? Watu wake wote. Twende Nehemia. Shangaa wengine eti nini naenda kule nani hii? Nini wanaenda kuvunja maagano ya kichawi? Naenda kuombewa uchawi. Nani amekuloga wewe? Alafu na jamaa sio naibu anakula hela yako. Tena Nehemia 13. Sikia lugha hii. Nehemia anaongea na Waisraeli. Anasema siku hiyo walisoma katika kitabu cha Musa masikioni mwa watu, na ndani yake yalionekana maneno haya yameandikwa, ya kwamba Mwamoni na Moabi wasiingie katika kusanyiko la Mungu milele. 2, kwa sababu hawakuwalaki wana wa Israeli kwa chakula na nini na maji, bali walifanya nini? Walimwajiri Balaam juu yao ili nini? Awalaani. Lakini Mungu aligeuza ile laana kuwa nini? Balaam alikuwa ni mganga wa kienyeji ambaye anapiga kazi yake kwa hela. Ukitokeza unataka apige ramli uganga, anatumia uganga. Ukitokeza unataka kusema kwa Mungu aliye hai, anapiga kazi. Kwa hiyo anapiga zote mbili kwa wakati mmoja. Kama vile ambavyo manabii wengi leo hii wanatumika sehemu zote mbili. Sio wote, ila wengi. Dakika moja anatumia nguvu za giza, dakika nyingine anatumia nguvu za Mungu. Ndivyo ilivyokuwa kwa Balaam. Kwa Balaam alivyoajiriwa awalaani Israel, kwa kuwa Israel wamebarikiwa. Ngoja usikie majibu ya Balaam, ngoja ukaone hii kitu hapa. Twende Hesabu 23:20 chap. Alafu tutakuwa tumemaliza. 23:20 anasema hivi. Tazama, Balaam anamwambia Balak, tazama nimepewa amri kubariki. Yeye amebariki nami siwezi nini? Kulitangua. Kwa hiyo kwa kuwa Mungu amekubariki, hakuna anayeweza kutangua hiyo kitu juu yako. Na yeyote atakayetokeza anakulaani kwa maana ya kukuloga, kukutamkia mabaya, Mungu anageuza hiyo kitu inakuwa nini? Baraka. Ndio maana mtu akitaka kuloga mwambie fanya mambo makubwa, cha mambo ya kijingajinga wewe. Loga kwamba sema kwamba hata kaa miliki nyumba, sema kwamba hata kaa na magari na nyumba, hata kaa, sema mambo makubwa makubwa, ili Mungu akiyageuza yawe baraka, zinakuwa baraka nene nene. Oh hallelujah, come on. Sio anakuloga vitu vidogo vidogo hapa, tusimame. Oh haleluya. Mungu wetu wa ajabu. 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 Can you imagine? Hayo ndo mawazo yake. Huo ndio mpango wake. Hilo ndio kusudi lake juu yako wewe. Ha? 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 Nani anaweza kusimama mbele yako? Wewe ambaye Mungu ana mpango kazi na wewe. Nani huyu anaweza kukugusa? Mfilisti gani huyu anaweza kukusogelea? Changamoto gani anaweza kukufuata? Hebu ukitembea kuanzia leo, tembea ardhi ijue kuna mtu amepita. Sio unanyata. Hofu na mashaka. Kanyaga. Hebu mgeukie mwenzio mwambie unaangalia taifa kubwa hapa. Mwambie kwa uhakika unaangalia taifa kubwa. Ndio maana Paulo anakuja anasema Mungu amechukua vitu vinyonge na vidhaifu na visivyo na uwezo ili aviaibishe. Si hajatafuta watu wenye masivi makubwa. No, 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 no. Kama mtu anakuambia bwana wewe mbona huko, mwambie basi yani mimi ndio material yenyewe ya Mungu yani. Hebu tumwimbie Yesu wimbo beti moja tu. Ee Yesu, nainua macho yangu nikitazama.